بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa leo tunaendelea na darasa letu la kitabu cha At-Tadhkiratul Hadhramiyah. Tuko katika khatima, yani mlango wa mwisho. Wa nas'alullaha husnaha, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uzuri wake, yani tumuomba Mungu husnul khatima, atupe husnul khatima katika mwisho wa umri wetu, tukifa tufe na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na tutakapofufuliwa tufufuliwe chini ya bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Khatima kama hini au mlango wa mwisho kama huu ambao kwamba ameuweka ni mlango wa kuhitimishia, ni fil hathi ala zuhdi fi dunya, ni kusongeza watu na kuwasisitiza watu kuipa nyongo na kuipa maungo dunia, waraghabati fil akhira, na kuilembekeza au kuipenda akhira, watahdhiri, na kutahadharisha, min alghibati, kutokamana na kusengenya, wanamimati, na kutongeleza, wama ashbaha dhalika, na yalofanana na hayo, ambao kwamba yamefanana na kusengenya, kutongeleza, chuki na mambo mengineyo. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma indakum yanfadu wama inda Allahi baqin. Ma indakum, kiliomo kwenye nyinyi, kila ambacho kwamba utakuwa nacho, ikiwa ni pesa, kila ambacho kwamba utakuwa nacho ni jah, cheo, utakuwa nacho ni utukufu, ni ukabila, ni watoto, chochote ambacho kwamba utakuwa nacho hapa duniani, yanfad, chamalizika, hakuna ambacho kwamba kitabakia. Wama inda Allah, na kiliomo mbele ya Mwenyezi Mungu, baqi, ni chenye kubakia. Kwa hiyo a'mal au mwanadamu duniani hakuna chochote ambacho kwamba kitanufaisha ila kile ambacho kwamba atakifanya kwa ajili ya Allah. Maana yake umefanya amal li akhiratika, umefanyia kazi akhira yako, dunia ukaipa maungo. Kwa hiyo zote ambazo kwamba ziko duniani, tuma utakavyotuma, fanya kazi utakavyofanya, kuwa na pesa utakavyokuwa na pesa, lakini mwisho wake utaziata hapa. Lakini ile swala ambayo kwamba ulikuwa ukiswali, ile sadaqatun jariya ambayo kwamba umeiweka, msikiti ambao kwamba umeujenga, madrasa ambayo kwamba umeiasisi, na mambo mengineyo ambayo kwamba umeyajenga kwa ajili ya akhira yako, wa ma inda Allahi baqin, kiliomo mbele ya Mwenyezi Mungu ni chenye kubakia. Waqala ta'ala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, i'lamu, jueni nyinyi wanadamu, annama alhayatu dunya, hakika si lingine, huu ni uhai wa dunia. Uhai wote wa dunia si kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu amekifanyia hasri, kwa maana amekidhibiti katika kukieleza kwamba ni kitu kidogo tu. Innama alhayatu dunya, kwamba annama alhayatu dunya, ya kuwa amri na shani, ama hakika si lingine, huu uhai wa dunia ni nini? Uhai wa dunia ni laibu, machezo. Mchezo utacheza, mwisho utachoka, utaachana nao. Ni mchezo utacheza, mchezo wote uko na mwisho, utafika the end, mwisho basi ushamalizika. Walahu, na ni mapumbao, utapumbaa mwisho wake mapumbao yatamalizika, hakuna pumbao ambalo kwamba lenye kudumu. Wazinatun, na ni pambo. Watafakhurun bainakum, na huku kujifakhiri na kujigamba baina yenu nyinyi. Watakathurun fil amwali, na kuzidiana katika mali, pesa, wal auladi, na watoto. Zote hizo mfano wake Mwenyezi Mungu akatupigia kamathali ghaithin, ni kama mfano wa la wingu la mvua. Wingu la mvua, a'jaba al-kuffara nabatuhu, ambao imemshangaza al-kuffara, wale wakulima. Kuffar ni wakulima, jamu ya kafirun kuffarun.
Wakulima, nabatuhu, mimea yake. Yani mvua inavyonyesha vile green zitakavyoenea, nyasi zitakavomea, kama ni mahindi umepanda, kama ni shamba lako umelipanda, umelilima, basi utaona ile mvua inavyokung'arishia. Thumma yahiju, kisha huja ikavurundua, fatarahu musfarra, ukaona umandano tu, isfirar. Baada yote hayo, thumma yakunu hutaman, kisha huwa kuni kuni. Mvua ikishamalizika ushavuna, kinachobakia nini? Ni chaka chaka tu. Wa fil akhirati, na katika akhira nao ikiwa itakuwa sampuli hiyo, adhabun shadidun, pana adhabu kali, wa maghfiratun min Allah, pana na maghfira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ridwanun, na pana ridwan, radhi za Mola. Lakini ujue ya kwamba Mungu akwambia wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haukuwa huu uhai wa kidunia illa ni starehe zenye kughuri. Illa mata'ul ghurur, illa ni mata'ul ghurur. Nini mata'ul ghurur? Uzito wa dunia ilivyokuwa duni, na Mwenyezi Mungu alivyoieleza uduni wake, kisha amepigia mfano mata'ul ghurur, starehe tu za kughuri. Hii ndio tafsir iliyoenea. Lakini katika baadhi ya mufassirin na wana lugha, mmoja ni Al-Asma'i, yeye hakutosheka na aya kama hii kwamba itabeba maana mepesi sampuli hii. Dunia ilivyokuwa duni, mbona kisha bado yani mfano uliopigiwa ni mdogo. Akatafuta akaona kwamba lazima hii ni mata'ul ghurur itakuwa na maana mengine. Basi Al-Asma'i, Al-Imam Al-Asma'i akatoka akaingia baadhi ya huku kwa wale wa malenga na vimango vya lugha ya Kiarabu, kaingia kwenye ubedui huko kutafuta neno moja tu, mata'ul ghurur. Hii inaonyesha himma watu walivyokuwa nao katika kuizengea elimu. Al-Asma'i akatoka siku hiyo katika safari zake akapambana na nyumba ambapo kama zile arais zamani, arishi zile vibanda ambapo kwamba watu wabedui wanajenga sana na kukaa ndani. Asma'i akaenda akaandawa pale kama ada ya Waarabu, walikuwa watu waandazi wazuri na walikuwa watu wakipenda wageni, akapokelewa pale. Lakini alipoingia pale akakutana na nyanya na binti mmoja wanaishi pamoja. Asma'i akakaa mchana mzima pale, usiku akaandaliwa sehemu yake pa kulala, na pa kulala ni hivyo hivyo tu, ni kuwekwa pazia katikati, ulala huku, wengine wanawake wanalala upande mwingine. Asma'i asema usiku bado sijapata usingizi, ninakaa mwenyewe na swali au nasoma. Mara nikamsikia yule binti amwambia yule nyanya yake, ya jaddata, e nyanya, ghurirtu ghurirtu. Mara Asma'i akasikia ule nyanya akimjibu tamattai, maneno yakakatika. Asma'i akasema basi sasa ule dhalla wangu nishampata, kile nikikitafuta nimekipata. Maanake ghurirtu ndio ghurur na tamattai ndio hiyo mataa. Ataka kujua nini maana yake, ngoja tuulizie hapa. Asubuhi Al-Asma'i alipoamka akamuuliza yule mama, jana usiku afwan, nilisikia baadhi ya matamshi fulani sikuyafahamu. Matamshi gani? Kama nilimsikia yule binti akikwambia ya jaddata ghurirtu, wewe kwambia tamattai, akwambia naam. Ghurirtu alikuwa apendelea ghurirtu, maana yake ameingia katika ada yake. Ghurirtu, nimeingia kwenye ada yangu. Nyanya amwambia nyanya yake, nimeingia kwenye damu, nimeingia kwenye damu. Basi ule nyanya akamwambia tamattai, jifunge kile kitambaa. Ndio Al-Asma'i hapa akapata maana ya kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Mata'ul ghurur ni kile kitambaa ambacho kwamba mwanamke anafutia damu yake. Utaona ule uduni wa dunia ilivyopekea mpaka kwamba mal hayatu dunya mfano wake kama mata'ul ghurur, kile kitambaa tu cha haidhi, basi ndio mfano wake. Kwa hiyo usighurike na dunia ya mwanadamu, na wewe mwanamke wa Kiislamu na Muislamu wote, dunia isikughuri. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema Izhad fi ma inda an-nasi sayuhibbuka an-nas, zipe nyongo na upe maungo kiliomo mbele za watu, watu wote watakupenda. Kwa maana lau utatosheka, utakuwa na qanaa, itakuwa watu wakupenda. Lakini ukiwa ni mtu omba omba, leo omba hapa, kesho omba hapa, watu wote watakuchukia, itakuwa ukionekaniwa watu hufunga milango. Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika kutueleza dunia na uduni wa dunia akisema, lau kanat ad-dunya, lau ingekuwa hii ni dunia, tazinu inda Allahi, yawa na wizani ama yawa sawa kwa Mwenyezi Mungu, janaha ba'udha, na ubawa wa mbu tu, yani ni sawa na ubawa wa mbu hii ni dunia, ma saqa kafiran minha sharbata ma, basi Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri tone la maji au tama la maji. Kwa nini? Ni kwamba dunia si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bal ubawa wa mbu lau utaupima na dunia na kufananisha na dunia, utapata ya kwamba ubawa wa mbu ni wenye thamani na ni mzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata dunia. Sayyidina Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anhu alikuwa akisema kwamba izhad biqalbika fi ad-dar allati futinat tawaifa farauha ghayat at-talab, ipe dunia, upe dunia moyo wako kwa moyo wako. Hii ni dar akhira ama dunia, ipe nyongo ambao dunia ambao kwamba futina tawaif, wamefitinishwa ndani yake mapote, wakaiona ndio ghayat at-talab, tanafasu, wakashindana, fa'atauha qawalibaha, wakaipa hiyo dunia qawalibaha, yani nje yao vitendo vao, ma'al qulubi, pamoja na nyoyo zao. Fayallahu min ajab, ajabu kwa Mungu, maajabu gani haya tunayoona. Wa hiya allati, na dunia ni ile ambayo kwamba saghurat qadran, cheo chake yani ni kitu kidogo, wama wazinat inda Allah, wala haikuwa na wizani mbele ya Mwenyezi Mungu, janahan, na ubawa wa mbu. Falharisu ghabi, basi mwenye pupa na dunia ni mtu ambaye kwamba ni mpumbavu sana na mtu ambaye kwamba hana akili. Kwa hiyo alhadhara alhadhar, tutahadharisha kutahadharisha na utahadhari sana kutokamana na dunia, kwani dunia si chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya amali kwa ajili ya akhira yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze siku ya kiyama akuoneshe amali zako njema na kuingize peponi pamoja na rehma yake na upate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.